Maneno yako, mawazo yako, ushauri wako na namna ulivyopokea kuhusiana na huyu kijana wetu Hassan Mwakinyo ambaye juzi amempiga bondia Uingereza kule. Wewe kwanza ulivyosikia taarifa hizi ulishituka ama?
Kwanza nilijisikia furaha sana sababu ni mfano mzuri sana ambao wameweza kufungua kama kijana kuweza kuhamasisha mchezo wa ngumi kama sisi, kama mimi ambaye nipo katika Cheka Promotion, ni bondia wa siku nyingi ambaye nimeweza kufanya hivyo nikiwa ndani ya Tanzania, kuwapiga watu kutoka nje ya Tanzania na kuweza kuichezesha mti wangu. Kama niliweza kufika namba 17 mimi katika miaka 10 ya Tanzania, ni bondia peke yangu nimeweza kufika namba 17 peke yangu katika miaka yote. Lakini nimeweza kufika yeye namba 16, maana yake amevunja rekodi yangu katika miaka 10 ambayo niko Tanzania, ambayo nikaweza kuchukua ya Rais Kikwete. Sasa hiki ni kitu ambacho miaka 10 ya Kikwete. Kitu hichi ambacho amekifanya yeye ni pongezi kwa Tanzania, ni pongezi kwa wananchi ambao wameweza kumwandaa na hususan sisi ambao tunafuatilia kumpa support. Hii support hii ambayo niweza kuipata mimi kipindi kile namba 17, sikuweza wizara zangu kuniangalia za michezo ambazo ziliweza kufikia saizi na katika milioni mengi mengi zaidi. Ni wizara sasa hivi inabidi kumwangalia huyu kijana aweze kuitangaza nchi yetu, waweze kumlea na iwe hamasa kwa mfano mzuri kwa vijana wengine ambao wanachipukia kufikia juu zaidi kwenye nafasi hii ambayo waweza kutumia kama tumia. Tumwangalie nini ambacho tutakifanya, tumwezeshe ili aweze kufika kwenye sehemu nzuri kabisa. Lakini tukisema tusi nini tuwe kama yale nilivyokuwa nimefika mimi namba 17 afu kwa siangaliwa nikapotea, basi tutakuwa tunapotezana hivyo hivyo mpaka mbele safari itakuwa kile kile tu, japo Mzee Nyerere Mwinyi ameshafuta tayari kichwa cha mwendawazimu, lakini bado itakuwa tunajifunzia kwetu sisi kupoteza vikundi.
Kijana anamtaka Floyd Mayweather, anamtaka Amir Khan, unadhani anaweza kupambana nao?
Ndio. Watanzania tunaweza, sababu mfano ule tangu zamani Magoma Shabani ameonesha, wakina Matuma ameonesha, wakina Mbwana Matuma ameonesha, wakina Roger Mtagwa, wakina Mabakari Mwambea. Hiyo ni historia ambayo haiwezi kufichika, ambayo iko ndani ya Tanzania. Tunaweza kufanya kama sisi nimemleta Marekani akapigwa hapa, ni wale ngumi ni zile zile tu ambazo ngumi zile, na kama mimi nimeweza kufika namba 17 pia duniani kote, yeye amefika namba 16, basi anaweza kufikia katika kiwango kizuri sana katika historia hiyo ambayo hatuwezi kufutika sasa hivi. Itaonekana Cheka amefika na huyu amefika katika rekodi hiyo katika nchi ya Afrika na sasa hivi kwa jumla. Ni pongezi kwake, inawezekana tukiamua kufanya, na nyinyi waandishi pia mkiamua kumlinda na kumweza kumsaidia na kumsupport pia na kupata makampuni ambayo yanaweza kumpa matangazo zile na vitu vidogo vidogo vingine kwa ajili ya maisha kuweza kurecover, unajua basi tutafika mbali, atafanikiwa.
Kuna. Asante sana kaka.
Asante.